Kwa sababu pale kwenye mama kujifungua mtoto wake kuna kasehemu ka sacrifice ya uhai amekubali kujitoa pale.
Yes. Amina.
Sio, unanielewa?
Amen.
Ndio maana ni ngumu kumtenganisha mtoto na upendo wa mama yake.
Amina.
Amina.
Amina. Yes.
Mwangalie jirani yako, angalie. Ndio maana watu wanapokosaga upendo huko duniani anarudi kwa mama yake. Mimi anayenipenda ni mama yangu tu.
Amina.
Akipigwa vibuti huko na kina Rebeka, unakuta baba zima na ndevu anarudi kijijini kwa mama yake.
Amina.
Analinyoa miogo pale, mwanangu jamani umerudi. Anakuwa yuko peace.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna kasehemu ka uhai mama alikatoa pale kwa ajili yetu.
Amina.
Lakini pia hata baba tunamsahau, ila baba na yeye ametoa uhai wake. Unafikiri baba anarudi nyumbani, amefika tu hajakaa vizuri, mtoto huyo anataka madaftari na ndani mifukoni yuko empty. Baba kesho anaenda kukubali kuingia barabarani na lori, huyo baba wa watu na lori anapishana na magari huyo. Unafikiri ni magari mangapi yamemkosa kosa huko njiani? Haja sacrifice maisha yake kwa ajili yako. Ndio maana hapa hata mabinti huwa wanachanganyikiwa, hawaelewi upendo wa kweli ni upi na maigizo ni yapi, hawaelewi.
Amen.
Wanahisi upendo ni kuletewa vipopcorn.
Amen. Amen.
Wanahisi huo ndio upendo, wanachanganyikiwa. Haleluya.
Amen.
Pale unapopata mwanaume ambaye anakubali kwenda kupiga debe, wewe msamvu msamvu msamvu, Chanika, Gongo la Mboto, kurudi, alafu anarudi nyumbani anakupatia pesa ya kula ya watoto, umeumwa anakupatia. Huo ni upendo. Huyu ameutoa uhai wake kwenda kukupambania. Zabibu upewe nini wewe?